Hivi chaguo la kweli liko wapi? Wengi wanajiuliza. Mapenzi ya utapeli kila siku wengi yanawaliza. Yapo yaliyoshamili makopakopa kuyasambaza sambaza, mala leo kuna hivi.
Wewe Amani, ni kweli kuna chai peke yako?
Bahati, mbona mimi nimekuja kuwaita lakini hakuna hata mtu mmoja ananiitikia. Sasa mimi njaa inaniuma sana. Nimeamua nije nianze kunywa chai tu.
Wewe ndio mwenye njaa peke yako? Eh? Wewe ndio mwenye njaa peke yako, si wengine wadudu, si wengine wanyama. Wewe ni mchoyo sana wewe, eh?
Dadangu Bahati, usiseme hivyo.
Ishi hapo hapo. Mimi sio dada yako. Sawa wewe? Unaweza kuwa dada kama mimi? Eh? Naongea na wewe tena ukome kama ulivyokuwa mpenzi wa mama yako. Puuzi wewe.
Bahati, kama kuna chochote nilichokukosea, please naomba nisamehe.
Nani akusamee wewe?
He, wewe. Hivi wewe mtoto kwa nini una roho mbaya wewe? Eh, kwa nini una roho mbaya? Kwa nini unamfanyia hivi mwenzio? Yaani hii ni chai tu, kitu ambacho ni kunywa kwa ajili ya afya zenu. Unaanza kumnyanyasa mwenzio kwa ajili ya chai. Wewe mtoto nishakukanya mara nyingi sana na ninakwambia safari hii nitakufunza adabu kama hujafunza na mama yako. Kwa nini unamfanyia hivyo kakako? Eh?
Wewe
Basi
malaya wewe.
nini sasa?
Hebu mwache mtoto wangu wewe.
Nini? Nani malaya?
Wewe tena ukome.
Malaya ni wewe uliyekimbia ndoa yako na kwenda kudangadanga huko. Sasa kama hujamfundisha huyu mtoto wako, nitakufundisha wewe na yeye mwenyewe pia.
Wewe uone hata aibu kusema hivyo? Huyo kaka umemfundisha? Umemfundisha uroho. Umemfundisha wewe.
Nini shida? Nini shida? Tatizo ni nini? Nishasema vitu vyote vya hapa ni vya kwangu mimi. Nyumba ni ya kwangu mimi na nyie ni wa kwangu mimi. Mnagombana kwa sababu gani?
Hayo ndio umesababisha wewe.
Kama kuna kesi niambie mimi nitaitatua. Mimi ndio nimewaleta hapa. Naomba kila mmoja kaendelea shughuli zake.
Chai nimeiandaa mimi, naomba kila mtu ajiandalie chai yake.
Naomba
Sikiliza nikwambie hivi, chai umeandaa umenunua wewe. Umenunua wewe chai wewe. Sikiliza Bamadi, wewe ndio umesababisha haya yote.
Naomba uweke
Na mzozo hautaisha humu ndani nakwambia.
na yataendelea.
Hey.
Kila mmoja kafanya shughuli zake. Sitaki kunywa chai, ondokeni. Ondoka, pita. Usinitikishie nani kifua chako. Usitikise kifua chako kabisa. Pita.
Nendeni huko.
Baba, lakini mimi chai sijanywa.
Wewe.
Mimi sitaki ugomvi.
Baba, lakini
Akiendelea hivyo ugomvi utaendelea humu ndani. Mtoto wangu abusu nakwambia.
mimi chai sijanywa baba, lakini
Hey. Si ndio mmejileta humu ndani? Tena mkome.
Hujanywa chai, si umekunywa ugomvi?
Wapi chaguo la kweli wewe? Yupi chaguo la kweli?
yaani leo nimefurahi sana. Hivi nikuulize swali. Hivi wewe unasoma unahitaji uwe nani yani?
Na wewe unasoma ili uweze kuwa nani?
Mimi zako nasoma nahitaji niwe daktari.
Daktari?
Unajua kwa sababu gani mimi nataka niwe daktari? Mamangu alishawahi kunisimuliaga. Babangu alishapotezaga maisha kwa ajili ya kukosa tu hela ya matibabu na kukosa hela ya kwenda hospitali, na ikapelekea mpaka babangu kufariki. Na ndio maana napambana, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili mimi niweze kuwa daktari. Na nahakikisha na kuhakikishia nikishaweza kuwa daktari, napita kila nyumba, kila mtaa, kila chumba. Uumwe usiumwe, utapimwa tu. Yaani sihitaji mtaa wangu mtu apoteze maisha kwa sababu ya kukosa tu hela ya kwenda hospitali au kwa kukosa matibabu ili afariki. Yaani unaponiona hadi leo hii mimi simjui baba yangu na sijawahi kumjua kabisa baba yangu.
Pole sana Amani, nitakuwa bega kwa bega na wewe mpaka utimize mipango yako kuwa daktari. Usijali, sawa?
Nashukuru sana kwa kunifariji, ila mimi inaniuma sana, yaani inaniuma sana.
Pole sana.
Basi sana, nashukuru sana kwa kunifariji. Basi tuondoke tu nyumbani.
Sasa wewe udaktari ndugu yangu, hayo masomo ya sayansi ni magumu. Biology si biology nini na nini, chemistry utaweza kweli wewe?
Nitajitahidi kwa sababu mimi nataka niwe daktari kama ulivyoniambia. Siku baba yangu alifariki siku kwa sababu ya kukosa hela matibabu.
Na hebu hizo story mimi sipendi hata kuzungumza bwana Amani. Hebu
Basi mama.
haina shida, lakini sasa kama ni hivyo inabidi mimi nijitahidi nikutafutie vitabu vya kutosha ili uendelee Kukaza na unatakiwa ukaze kweli kweli. Yaani hamna kigeni chini ya jua, vyote ni vya kujifunza.
Hodi.
Sawa mama.
Vipi wapangaji wengine wako wapi? Mbona vyumba vyote makufuli tu? Kila chumba makufuli.
Mbona hai hai?
Ndiyo, hai hai, sitaki maneno mengi. Naomba uambie wapangaji wakija hapa, waambie kwanza mwezi huu hapa kodi imepanda juu. Kodi iko juu. Wapangaji wako wengi wanahitaji kupanga. Sawa, nyumba ziko nyingi zinahitaji wapangaji. Anayetaka atakaa, atalipa kodi hii hapa. Asiyetaka aondoke. Waende kwa nyumba zingine, wapangaji wengine watakuja hapa. Sawa, na huko kuna majumba mengi kweli kweli, yani yanahitaji wapangaji. Waambie kodi imepanda. Ni hilo, naomba ufikishe.
Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Umenielewa vizuri?
Sawa.
Liishie hapo, lifike.
Wewe Amani. Wewe Amani.
Mama.
Mbona uli?
Mama, mateso utapitia mpaka lini? Eh? Ndio maana mimi napambana niwe daktari, niweze kutimiza ndoto zangu. Maana haya ni mateso nayopitia. Baba yimba kama hivi amekuja mchana kweupe, anakupiga makelele, eh? Si aibu hii.
Hem, nisikilize kwa makini vizuri, sawa? Familia yetu inaunganishwa na mimi na wewe. Umeshavumilia mambo mengi huko nyuma yametokea. Kwa sasa hivi nakuomba tena tafadhali, hupaswi kufikiria kitu chochote kuhusu mimi. Sitaki uwaze sijui mambo ya chakula, sijui kitu gani, usiumie kichwa kwa ajili ya hivyo vitu, hasa kipindi hiki cha masomo. Upo kwenye wakati ambao unatakiwa kutuliza akili yako kudili na masomo tu. Sawa? Haya mambo yote haya ni ya kwangu mimi. Mimi nitapambana, mimi nitajua unavaa nini, nitajua unakula nini, nitafanya kila kitu kwa ajili yako.
Lakini mama, sio baba yimba amekuja mchana hivi. Eh? Apiga makelele, sikuwa hivi sana hivi.
Hebu mwanangu nisikilize vizuri. Tulishakubaliana kwamba mimi na wewe ni mashujaa. Na hasa wewe mwanangu kipenzi ni shujaa. Kwa hiyo hili lisili, yani hili ni jambo dogo sana, lisikufedheheshe. Sawa eh? Kula. Unapokula ndo unapata afya na akili zinakuwa nyingi ili usome uwe ndoto zako zitimie. Sawa?
Sawa mama.
Ah, kula, kula, usinilize mimi sitaki. Ah, kula. Kula umalize kichakula.
Sawa.
Kula, kula mwanangu.
Amani, wewe ni rafiki yangu, tumekuwa wote, tumesoma wote, tumefanya vitu vingi tukiwa wote. Kweli Amani, haujawahi hata kunifikiria hata kidogo?
Kufikiria kivipi? Yani mimi nakufikiria wewe kama rafiki yangu. Tumesoma wote, tumekuwa wote, shule tunaenda wote, tunarudi nyumbani wote. Yaani mimi sina kitu kingine cha kukufikiria sana zaidi ya rafiki yangu. Mimi nakufikiria wewe ni kama rafiki yangu tu wa muda mrefu sana.
Yaani mimi nasikia kukupenda, yaani nimekupenda sana Amani. Yaani tangu utoto, sema nikopo nashindwa kukwambia.
Umenipendaje yani kama rafiki yako, eh? Au kivipi yani? Mbona hata sielewi kuhusu hilo.
Nakupenda yani wewe yani uwe mtu wangu, yani mpenzi wangu. Achana na yule demu wako, yule mtu mwenye mweusi, mrefu, yani hata eleweki. Bora sana mimi, unanionaje? Kwanza yule anakuchiti mwenzako, ana watu wake huko wengine. Hata akisema akupende, mimi nakupenda Amani, naomba unielewe.
Tuondoke.
Ondoke.
Hivi chaguo la kweli liko wapi? Wengi wanajiuliza. Mapenzi ya utapeli kila siku wengi yanawaliza.
Yapo yaliyoshamili makopakopa kuyasambaza sambaza, mara leo kuna hili, kesho yule kashaumizwa. Moyo wako haupendi unapopendwa, unapenda unapotendwa, utajachwa soremba, ukakosa wa kumpenda. Moyo wako haupendi unapopendwa, unapenda unapotendwa, utajachwa soremba, ukakosa wa kumpenda. Liko wapi chaguo la kweli wewe? Yupi chaguo la kweli? Ni nani chaguo la kweli wewe? Yupi chaguo la kweli? Ni nani chaguo? Ni nani chaguo?